Ni kituo chetu cha kazi, ndio makazi yetu hasa, ndipo tulipo, ndipo tunakopambana na wanajeshi wa Ukraine. Tuko katika wilaya ya Sudhza katika mkoa wa Kursk. Tulifika Sudhza katika hali ngumu sana. Tulifika Sudhza wakati ambao wanajeshi wengi sana wa Urusi walikuwa wametekwa, walivamiwa, wakatekwa, wakauawa wengine. Tulipoitwa tulifika hapa tukiwa kama vile tunaanza upya kuingia katika mkoa huu. Ilibidi tuanze upya kuvunjavunja ngome za wa Ukraine. Ilibidi tuanze upya kwa kila jambo. Lakini tumefanikiwa. Tumewaua, tumewateka, tumewafukuza na tunaendelea kuwafukuza. Na mpaka muda huu tunapoongea mimi na wewe, ni wanajeshi wasiopungua 7,000 katika wilaya ya Sudhza peke yake. Tumewaangamiza 7,000. Tumewaua sana, si wachache 7,000, na tumewaangamiza sana. Tumewapoteza na tutawafukuza kabisa kutoka katika wilaya hii ya Sudhza. Si maneno yangu, wala sijatunga maneno haya, ni maneno ya Jenerali Apty Alaudinov. Jenerali Apty Alaudinov ni naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi na siasa katika jeshi la Urusi. Pia ndiye kamanda wa kikosi maalum cha makomando wa kikosi cha Akhmat Forces. Maneno haya alikuwa anaambia mimi, maneno haya alikuwa anaongea na mwandishi wa habari wa shirika la habari la Urusi. Alimalizia Apty Alaudinov kwa kusema kwamba tangu kuanza kwa operesheni hii huko Kursk, adui anakadiriwa kupoteza karibu askari 7,000 au wamepotea tu hao 7,000. Ni wale walioangamizwa, hatujaongelea majeruhi. Hawa tumewaangamiza katika eneo letu la wajibu, wilaya ya Sudhza peke yake, alisema. Kumbuka mwana mizozo, wilaya ya Sudhza ni wilaya iliyoangukia mikononi mwa Waukraini siku walipoenda kuivamia Urusi. Ni wilaya ya kwanza kabisa unapoingia katika mkoa wa Kursk kutokea Ukraine. Walifika pale mapema sana wakaiteka wilaya ile, baadaye ndio wakaanza kutafuta namna ya kusambaa kuelekea katika wilaya nyinginezo. Akhmat Commandos walipoitwa, kazi yao ya kwanza waliotakiwa kuifanya ilikuwa ni kuukomboa hiyo wilaya ya Sudhza. Ilikuwa ni kukomboa huo mkoa wa Kursk kutoka mikononi mwa vikosi vya Ukraine. Mpaka leo hii tunapoongea, mpaka leo hii tunapotoa taarifa hii, inasemekana kwamba mapambano ni makali sana mpaka leo hii huko Kursk. Wilaya ya ulinzi ya Urusi imeripoti jana hiyo, imesema kwamba mpaka leo hii wa Ukraini wamepoteza wanajeshi 12,200. Ni katika nyakati ambazo kati yao 7,000 tu wameangamizwa pale Sudhza, kwa maana kuna wanajeshi 5,000 walioangamizwa katika wilaya nyinginezo. Mizinga 96 ya Waukraini imesambaratishwa. Magari ya kivita ya hali ya juu sana ni magari 42. Magari madogo madogo yenye silaha 77. Magari mengine ya kawaida ya kivita 656. Yapo magari ya kubeba wanajeshi kama 401, bunduki hatari sana zinazojiendesha 90. Mifumo ya kurusha maroketi 26 imefyekwa fyekwa. Miongoni mwa mifumo hiyo kuna mifumo ya HIMARS. Kuna mifumo 7 ya HIMARS. Kuna mifumo ya M270. Hizi zinaitwa Multiple Rocket Launcher Systems M270 ni mitano hiyo imeangamizwa. Kuna mifumo 8 inayorusha makombora kutoka ardhini hadi angani, nayo imefyekwa fyekwa, yakiwepo magari mawili ya kubeba mizigo yamesambaratishwa. Vipo vituo 22 vya kielektroniki navyo vimepotezwa potezwa. Kuna vituo 7 vya rada, mifumo miwili ya rada ya ulinzi wa anga. Kuna magari 8 ya kihandisi. Kati ya hayo magari kuna mawili ni ya vizuizi na gari moja la kusafirisha mizigo UR-77. Mpaka taarifa hii inatoka ni katika mkoa wa Kursk peke yake. Habari nyingi katika mkoa wa Kursk zinatoka katika wilaya ya Sudhza. Apty Alaudinov, kamanda huyu Akhmat Forces, Akhmat Commando, kazi yao si ya kitoto. Ni katika nyakati ambazo helikopta tumeshairipoti, helikopta ya kijeshi ya Urusi ya Miri Mi-28 imeshambulia na kuangamiza mkusanyiko wa magari na mkusanyiko wa wanajeshi wa Urusi. Si hivyo tu, wala si hayo tu, bado wa Ukraine wanapoteza. Makombora ya Ukraine hayapenyi katika anga ya Kursk. Ni ulinzi wa anga wa Urusi unaangamiza kombora la Ukraine na kulisambaratisha kabisa. Ni gavana wa mkoa wa Kursk. Huyu gavana anaitwa Alexei Smirnov, anasema kwamba tunawashukuru sana wapambanaji wa jeshi la anga la Urusi, ni watetezi wetu haswa, ni walinzi wanaoilinda serikali yetu. Wameliangamiza kombora la Ukraine lililokuwa linakuja kuangamiza sehemu katika ardhi yetu, katika nchi yetu ya Urusi. Kombora la Ukraine limeharibiwa usiku huu katika anga ya eneo la Kursk. Lilifika eneo la Kursk, likagunduliwa, likashambuliwa. Gavana huyo aliandika kwenye chaneli yake ya Telegraph. Tunawashukuru sana. Mpaka hapa unaona kwamba Kursk panawaka moto, lakini moto huo unawawakia wa Ukraine, moto huo unariwakia jeshi la Ukraine. Sasa hizo silaha zitafikaje pale Kursk? Hizo silaha za masafa marefu wanazotaka zi strike deep inside Urusi zitafikaje Kursk? Ndo jambo la kusubiri na kuona. Kama watazileta kwa helikopta izidondoshe, kama watatuma ndege zisizokuwa na rubani zilete silaha moja moja, au basi kama watajikusanya tena upya waje kuivamia Kursk walete silaha hizo. Yote ni masuala ya kusubiri na kuona, na jambo la muhimu zaidi ni kusubiri na kuona jinsi watakavyofyekwa fyekwa, watakapoangamizwa angamizwa, watakaposambaratishwa sambaratishwa na kusahau kule walikotoka.